Okay, sasa leo tuende tukaangalia kuhusiana na SQL injection. Nini maana SQL injection? SQL injection ni aina udhaifu ambao upo kwenye website na unatokea pale ambapo website inapokea input kutoka kwa mtumiaji bila kuichuja vizuri, bila kuchuja hizo input, kisha input hizo au input hiyo inaingia moja kwa moja kwenye database. Ya mfano rahisi ni kwamba website ina sehemu ya login au URL kama ID is equal to 1. Okay? So kama developer hakuweka ulinzi vizuri, hacker anaweza kuingiza kodi ya SQL badala ya data kawaida. Okay? So anaweza katia alama kama hiyo hapo unaiona kwenye screen yako, na matokeo yake ni yapi? Matokeo yake ni kwamba atasoma taarifa zote zilizo kwenye database, anaweza kuona username plus password za watu, okay? Na pia anaweza kuharibu data nzima iliyo kwenye database, okay? So SQL injection haimaanishi kila mtu anaweza kuhack website, no, bali inamaanisha website haijajilinda vizuri. Yeah. Okay. So ndio maana leo ma developers wanatakiwa kutumia prepared statement ili kujikinga na SQL injection. Yes, na ethical hackers hutumia SQL injection kupima usalama wa website na sio kuharibu. So SQL injection sasa na kuchezea input ili kudanganya database ifanye kitu ambacho haikupaswa kufanya. Okay, so endelea kubaki hapa OjoCoders, tutaendelea kufundisha tips kama hizi. Ya, na tutatengeneza video ambayo tutaelezea kabisa in deep kuhusiana na SQL injection. Hapa nimekupa tu maana SQL injection nini, ni udhaifu ambapo unatokea pale ambapo user anaingiza SQL code ambapo inaenda kudanganya database. Okay, so nadhani hapo utakuwa umenielewa kidogo. So kama unahitaji kujifunza tips kama hizi.
Hey there, if you enjoyed this video, make sure to subscribe now for more ethical hacking and cybersecurity tutorials. Don't miss out on our next videos.